Msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto, na pamoja na kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto, tunaendesha miradi mbalimbali ya kuelimisha jamii na kusaidia jamii kuweza kufikia maendeleo. Na mradi ambao unatuweka sana sana hapa leo ni huu wa kukuza ushiriki wa mwanamke na kijana kwenye masuala ya uongozi. Sawa eh? Kutokana na mradi huu na tutaka pia tukutane na nyie sasa tuanze kuulizana, jamani, kunaendelea nini kwenye majimbo? Kuna kitu gani ambacho kipo kinachoendelea kutokana na uchaguzi ambao tunakaribia kuanza? Kwa sababu uchaguzi jamani tunaanza mwaka huu eh? Labda tuelezane pia kama kuna changamoto nyingine tunakutana nao wakati tunawashawishi, tofauti na hiyo kwamba sheria imeshawabana kwamba hawataki kutangaza nia mapema.
Na jimbo la Meru Mashariki ni pana sana. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza kufikia kata zote ambazo zinastahili tuzifikie kutokana na changamoto ya jiografia.
Viongozi wa ngazi za kata.
Ya baadhi ya kata tunazo, lakini sio kata zote. Kama nakumbuka vile tulivyokuwa hapa siku ile tulifanya uchaguzi, baadhi ya kata chache sana ambazo tuko nazo. Hata tuna kata nyingi sana ambazo hazina wawakilishi mpaka sasa. Na mpaka sasa kufika zile kata, kwa hiyo bado changamoto kubwa sana kwamba kwa asilimia yaani tuseme ni kama nusu ya zile kata ambazo sisi tunazo Arumeru Mashariki, na nusu hatuweza kuwafikia.
Kuzunguka kata 10 kuhamasisha wanawake kugombea hizi nafasi za serikali za mitaa. Lakini changamoto tulizokumbana nazo ni katika jamii ya kifugaji. Wengi wanakubali kugombea, lakini sasa sera iliyoko ndani ya chama chetu huruhusi kugombea kama hujui kusoma na kuandika. Sasa hapo hiyo ndio changamoto kwamba wamekubali, wengi wao hawajui kusoma na kuandika, ndio changamoto tuliokumbana nazo sisi.
Chama chako. Sasa kama sasa hivi kadi zinazotolewa zinatolewa kadi za electronic kama hizi za kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kwamba lazima uwe na kadi ya CCM. Kama mimi nasemea kwa upande wa CCM kwa sababu wengi ni wanaochukua hizo kadi. Kadi hakuna. Ukiwa mgeni, yani sasa hivi ndio unaanza kujiandikisha, yani mpaka uandike majina na lazima upate kadi ya electronic, na ndio sasa hivi watu wanaleta zile mashine ili watu wachukue fomu. Lakini kwa uhakika watu, mimi kwangu watu wamehamasika na wanachukua fomu, wanawake hasa zaidi sana. Maana tunakutana kwenye vikundi na tunawahamasisha na tunawatia moyo na tumeshaandika majina wao, kama tumeshapata kama kwenye kata ya Akeri tumeshapata wanawake 30 ambao ni katika kila kijiji wanachukua fomu kuanzia mwenyekiti wa kitongoji wa kijiji na diwani viti maalum na diwani wa kugombea kama kawaida na wanaume. Kwa hiyo tuko vizuri, ni changamoto ni hiyo tu ya kutopata kadi.
Tumejaribu kuongea na wamama, wako tayari, na unamwangalia mama ana uwezo mkubwa wa kufanya na nania, lakini unakuta mume wake au mila haimruhusu. Unakuta anakaliwa vikao, anaambiwa wewe acha au usishindane na yule mwingine ambaye yupo kwenye uongozi. Sasa hiyo ndio changamoto nyingine.
Mimi nitasemea hilo la kwanza, namna ya kuwashawishi. Sasa unaposhawishi, mara nyingi kama wewe huna chama, ni vigumu kuwaambia na kuwaelekeza kwamba jiungeni kwenye chama chochote, kwa sababu lazima kuwe na kitu ambacho wao wanajifunza kutoka kwako wewe kiongozi.
Ukitaka kugombea, na hivyo ndio utaratibu wa nchi inavyosema, au chama, lazima uwe mwanachama wa chama fulani ya kisiasa ili uweze kugombea. Watu wengi wanatamani, lakini shida sasa ni kwamba wanataka kwenda kutokea kipindi hicho wa siasa, wakati huku nyuma haipo popote. Sasa hiyo ni kitu kimoja ambayo ni shida ambayo nimeitambua na nimejaribu kuongea na watu kwamba kwa sababu ukijaribu kuongea na mwingine anasema si bado siasa, si bado, lakini kumbe haelewi kwamba inaangaliwa hata historia ulikuwa wapi. Hata kwenye chama chako utaenda kutokea yoyote ile, lazima uangalie kwamba wewe ni kwetu au ni mamluki tu, kwa sababu sasa hivi unaona kuna mwenya au utokee. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwamba watu hawatambui kwamba ni muhimu kujiunga vyama vya kisiasa hasa vijana.
Katiba za vyama, iwe ni Chama cha Mapinduzi, iwe ni Chauma, iwe ni Chadema, sawa. Kimsingi vyama vyote kikatiba kinasema mtu kukaa kwenye kugombea ni miaka mingapi? Miaka 5. Alafu ndani ya vyama tena kunabidi kufanyika tena nini? Uchaguzi kwa ajili ya miaka 5 mingine. Kwa hiyo unaenda kumshawishi mtu tayari, yani ile ameshakata tamaa kwamba fulani kwa sababu ana miaka yake 5, kwa hiyo ana miaka 5 mingine mbeleni.
Kwa hiyo huenda ikawa vyama vya siasa vyenyewe vinaiminya demokrasia ndani ya vyama, hawaiweki wazi kwamba kunaweza kukafanyika uchaguzi tena ndani ya chama.
Anayekwenda kumshawishi kijana, ni kweli ni kijana, lakini unakuta yule kijana alipewa dhamana ya kuwaongoza wananchi, alafu akakata kamba njiani. Nikisema amekata kamba njiani, nafikiri mnanielewa kwamba kabla ya muda wake kuisha akaachia ile nafasi. Kwa sasa yule kijana anamwangalia kwa sura kwamba huyu tulimpa dhamana, leo ananishawishi na mimi niende katika system anayonishawishi yeye. Je, huyu mtu ana dhamira ya kweli ya kunishawishi mimi? Kwa hiyo changamoto ya kwanza inaweza ikawa inaanzia hapo.
Grafu ya wakati wa siasa leo na miaka ya nyuma hapa itakuwa tofauti. Tunachokosa katika jamii, elimu ya uraia kwanza, watu hawana habari, ambapo ninyi mnaohamasisha mambo ya uchaguzi, elimu ya uraia ni muhimu ili mtu aweze kufahamu. Kwanza samahani, nimesahau. Mimi naitwa Laison Mengarana.
Ni nini ambacho kinaendelea, kama kuna chaguzi zozote ndani ya majimbo na jinsi ambavyo tumefanya kazi yetu ya ushawishi. Je, wameshiriki kina vijana na kina mama kwa asilimia ngapi? Tuone kama inatupa moyo labda na chaguzi zijazo kwamba vijana pia watakuwa na mwamko huo huo. Kwa hiyo naomba usitunyime hiyo taarifa na sisi tuweze kuripoti kusema kwamba jamani tunafanikiwa hata kama hatujafika kabisa kwenye uchaguzi, lakini tushaanza kuona mafanikio mbalimbali.
Lakini mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi nijaribu kushawishi vijana waliokuwa wanajiita wanasiasa lakini hawana vyama vyao. Tumewashawishi aisee, huo na chama husika kitakacho kuongoza. Na baadhi naweza kujivunia mazuri ambayo nayaona, baadhi ya vijana nimewashawishi wamekuwa ni viongozi kwenye matawi yao ya vyama. Na mmoja wao naweza kumsemea ni huyu bwana hapa. Alikuwa ni mwanasiasa lakini hana mwelekeo. Kwamba sio Chadema sio CCM. Ikiambiwa kuna Chadema yumo. Na CCM kule yumo. Hebu sio asoza anambia uwe na msimamo. Na baadaye akagombea nafasi kwenye tawi la CCM. Akawa ni katibu wa vijana CCM tawi la Njeko. Naweza kujipongeza kwa hilo.
Baada ya kuijaribu na nilivyokuwa na ushawishi kwa akina mama wenzangu, kwa kweli nilifanikiwa kuwa kiongozi, na ni kiongozi mwanamke pekee katika kata yangu ambaye nilishika nafasi ya uongozi wa Njombe. Kwa maana hiyo, na mimi pia ninapata hamasa kumshawishi mama mwenzangu ili na yeye pia aweze kujivunia na kuonja huo uhondo. Sasa sisi hasa ukizingatia akina mama wa kijijini, ni wagumu sana kuelewa jambo hili. Kwanza wengi wetu huwa tunaona ukifanya majukumu yako ya nyumbani unakuwa wa maana sana, kumbe hata kuongoza pia ni majukumu yako. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi kule kwenye kata yangu mimi nimehamasisha, na isingelikuwa nimepata wito wa dharura, nilishakuwa na majina, nilishaandaa majina hayo, na kama kutakuwa na kikao kijacho naweza kuja nayo na.
Kwa muda mfupi wa mwezi wa 11 mpaka 12 kulikuwa na uchaguzi wa majukwaa ya wanawake. Nilibahatika kupita kata kama 4, na changamoto kubwa ilikuwa ni wale kina mama kuwaamini vijana. Wamekuwa na mila potofu sana, wanaamini kuwa labda kijana wa kike akichaguliwa ataenda kuolewa. Pili, pia kijana wa kike akienda kusoma atawaachia ile nafasi ya jukwaa, kwa hiyo hatatekeleza. Kwa hiyo vijana walipata changamoto kubwa sana, mimi nikiwemo. Niligombea, bahati nzuri nilipata nafasi ya uhasibu kata ya Ganako.
Hongera sana.
Asante. Lakini niliona changamoto kwa vijana wenzangu wengine. Jambo kubwa ni hilo tu.
Asante sana.
Kwamba chaguzi zingine zimeshapita. Je, matarajio yenu kwenye chaguzi zingine au kama kuna maandalizi ya chaguzi zingine zinazofuata mwaka huu? Kwa hiyo ningependa ushirikiano wenu na tujadiliane kwenye hilo, kupeana mrejesho kwamba kama kuna hizo chaguzi au kuna matarajio ya chaguzi zozote mpya mwaka huu. Karibuni.
Nikisema kwa mfano kutoka kwenye kata yangu ninakotoka mimi, Diwani tuliye naye hajatufanyia chochote, hatujaona maendeleo yoyote. Kwa maana hiyo tayari tumeshaanza kufanya maandalizi ili tupate mtu ambaye atatuongoza na atuletee maendeleo, kwamba maandalizi yapo kabisa na ya mafanikio. Na pia tuna mbunge wa jimbo letu ambaye naye ametuacha hewani. Kwa kweli kuanzia amechaguliwa hajatutendea haki. Kwa hiyo maandalizi kama hayo yani yako moto moto.
Kufanya sisi wenyewe kwanza, kabla kushawishi mtu, kwanza wewe mwenyewe, je, umekubali uongozi? Isije kawa wewe leo unataka kama mpiga debe. Gari hapa inaenda Arusha, wewe kwenye gari hauendi. Kwa cha kwanza mimi ninachofikiria ni kwamba sisi wenyewe viongozi tukawanie zile nafasi za uongozi, aidha upande wa vijana na kina mama.
Kwa hiyo maoni ya nini kitendeke, ni vitu gani vifanyike ili kurekebisha au kufuta hizo changamoto ambazo tunazipata. Karibu mama.
Asante sana mwezeshaji. Mimi kwenye kipengele hiki cha nini kifanyike, napenda kusema kwamba hasa sisi wanasiasa tuweke kwanza itikadi zetu pembeni, tuangalie nani anatuvusha, hata akiwa kwenye chama chochote kile, kwa sababu ukibalance sana kwenye chama, pengine hata upande ule wa pili penye vyama vingine vya siasa kuna mtu ambaye ana uwezo. Hasa ukipanua wigo ukaangalia nani atatuvusha na nani anaweza kupata kura, kwa kweli ndio kitu itaweza kutusaidia sana, kwa sababu lengo letu ni kuingiza akina mama wengi kwenye nafasi za uongozi au vijana.
Viongozi wa vyama hapa, tuseme tu kwamba kuna wakati na sisi kama vyama tunakosea. Hatumchagui mtu yule ambaye ni matakwa ya wananchi. Tunakuwa na urasimu tunapoingia kwenye vile vikao vyetu vya chama. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa kuanzia na sisi wenyewe kwa sababu ni viongozi, basi tuachane na yale mambo, tuchague mtu ambaye anakubalika kwa jamii na yuko tayari kutumikia wananchi, na hapo ndipo tutakapoenda kutekeleza, sera itatekelezwa na ilani itasimamiwa vizuri.
Kwa hiyo ni vizuri elimu ya uchaguzi ikawa imefika mpaka kule kijijini ambako kuna watu wengi.
Kwa majina naitwa Sylvia Cuthbert Mwanga, ni mwanachama wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, na sisi tumekuwa tukiendesha miradi mbalimbali ambayo inajaribu kuelimisha jamii na kusaidia jamii kuweza kufikia maendeleo. Na kwa sasa tuna mradi wetu wa kukuza upatikanaji, kukuza ushiriki wa wanawake na vijana kwenye masuala ya uongozi, tukilenga sana sana chaguzi 2019, 2020. Na leo tumekutana na viongozi tena wa majukwaa pamoja na champions, tukijaribu kuelimishana, kujadiliana changamoto mbalimbali za kuendelea kuishawishi jamii kwenye masuala ya kumuinua mwanamke na kijana kuweza kushiriki kwenye masuala ya uongozi. Tumeweza kujadili mambo mbalimbali na kutokana na yaliyojadiliwa yanatupa moyo kwamba kwenye chaguzi zinazokuja tutakuwa na mwitikio mzuri wa vijana na wanawake kwa kuwa wameshawishika kupitia viongozi wao na machampion ambao wamekuwa wakitupa sisi ushirikiano kwenye mradi huu. Na tunapata tu taarifa hata kwenye chaguzi za hapo nyuma, hata za marudio, vijana wamejitokeza, kina mama wamejitokeza. Kwa hiyo naamini kwenye chaguzi zijazo tutakuwa tuna mapinduzi mazuri ya vijana na wanawake wakitaka kushiriki kwenye ngazi za uongozi kwa kupitia wagombea mbalimbali ambao watakuwa wamejitokeza kwa kipindi hicho. Na matarajio yetu ni kwamba hata tukimaliza uchaguzi ujao bado kutakuwa kuna hamasa kwa vijana na wanawake kuendelea kuelimishana na kushawishiana. Hata tutapokuja kuwa na chaguzi nyingine za huko mbeleni, hatutakuwa na kundi tena ambalo litakuwa limeachwa nyuma.
Elizabeth Swai ni champion kutoka Monduli. Mafunzo haya mimi binafsi nimeyafurahia sana kwa sababu yametusaidia sisi vijana kuondokana na ile hali ya kutokutambua haki zetu, ile kuona kwamba hatuwezi, kuona kwamba siasa ni ngumu. Lakini kupitia mafunzo haya tumeweza kutambua siasa sio ngumu hata kidogo, kwa kupitia mafunzo ambayo tumeyapata kupitia chama cha TAWLA. Pia wanawake wengi tumeweza kutambua kwamba tunaweza, sio vile kwamba jamii nyingi jamii ya wengi wafugaji walikuwa wanaona kwamba mwanamke hawezi. Na wanawake tumetamani sasa hivi na sisi kuwa viongozi Tukiangalia kwanza makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa anatetea haki za wanawake. Kwa hiyo na sisi hapa tumekuwa tunatamani hata kama tutafika kule, lakini tunatamani siku moja tutafikia sehemu ambako tunaweza tukazungumzia wanawake wenzetu. Kwa hiyo hii fursa tutaitumia pia kuwasaidia wanawake wenzetu, vijana wenzetu, ili wasiwe waoga wala wasione haya kwenda mbele ya jamii na kugombea nafasi yote ile. Naamini kwamba wanaweza. Moja ya faida ambazo tumezipata na ambacho tutaenda kuelimisha jamii ikiwa ni vijana pamoja na wanawake ni kuwasaidia wale ambao hawajahudhuria kwenye mafunzo haya kuweza kujiunga kwenye vyama kwanza. Wakishajiunga waweze kugombea siasa, haijalishi kwamba ni chama gani ambacho ataweza kuingia. Yeye mwenyewe anaweza kaamua chama chochote ambacho anaweza kuingia, lakini kikubwa awe na ule ushawishi wa kugombea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.